Huku kuswali ndiyo kinachomtofautisha Muislamu na asiokuwa Muislamu. Sio msalaba wala sio msikiti wala sio kanisa wala sio chochote. Alfarqu ma bainana wa bainal mushrikina as-salah. Tofauti yetu sisi na wasiokuwa sisi ni kuswali. Wala usipate shaka, anayoswali ndio Muislamu, asiyoswali sio Muislamu. Waliyadhu billah. Sisemi mie Walid Alhadi Omar Kawambwa Pongwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-salatu imadu dini, faman aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man hadamaha wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Anayeswali ndio anasimamisha dini, asiyoswali ndio mvuja dini wa kwanza huyo, hata kama hajashika hajavaa msalaba na kuvunja msikiti. Kwa hiyo tuko wengi na kanzu zetu wavunja dini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo ni jambo kubwa walolifanya ndugu zetu. Mimi sitokuwa na maneno mengi, ni kuhamasisha tu hao yafanyike na kutoa rai tu kidogo. Kuhamasisha kwanza ni tunatakiwa mabwana, hiyo swallu kama raaitumuni uswali tuifanyie kazi. Nadhani ndio slogan ya kikao hiki. Swalini, Mtume anasema swalini kama mlivyoniona na swali. Sisi sote hatujamuona Mtume akiswali, lakini nadhani hata mashehe zetu hawajamuona, na kwa mujibu wa tarehe na muda ulivyokuwa mbali, hata mashehe wa mashehe zetu nao hawajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliomuona Mtume ni maswahaba peke yao, na idadi yao ni 250,000. Wao ndio waliomuona Mtume akifanyaje? Akiswali. Na 250,000 hawa wote walikufa, hawapo. Sasa inabaki wapi swala? Walipokeza na walijitahidi wale watu 250,000. Watu 10,000 tu ndio walimezikwa Madina, waliobaki wote walitawanyika wakaja mpaka huku kwetu Kilwa, Kisiju kwenu huko Mafia, kaenda Kwale kwa kina Sheikh Ahmad Mchemi, na kwetu wakaenda Zanzibar, wakaenda Ulaya, watu 200,000. Wale ndio waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa wamepokeza mpaka leo sisi wengine maimamu. Kumuona Mtume maana yake ni kusoma yaliyoandikwa kama hivi, na hili ni tatizo kubwa. Watu sasa hivi hawataki kusoma, wanataka kuswali tu. Kusoma, niwapongeze Sheikh Juma na wenzio, mmefanya kitu ambacho kwamba kipo katika uoni wangu mimi. Mimi ni kitu ninachokipa kipaumbele ni kumtayarisha mwenye kusujudu kabla pa kusujudia. Ninachokitaka mimi na ninachopenda watu wajue ni tumtengeneze anayesujudu kabla ya kutengeneza atasujudu wapi. Leo sote sisi maskini na hata matajiri tunaopenda dini na tusiopenda, fikra yetu ni kutengeza misikiti na wala hatushughuliki na wanaoitumia hiyo misikiti. Ndio maana utaona msikiti mkubwa kama ule unaoswalisha mimi unaingia watu 10,000 ule watu 10,000, lakini hebu nenda sasa hivi ya dhuhuri kama utawakuta we sana, utawakuta 300 400. 10,000 toa 300 wanabaki wangapi? Wangapi? 9,700. Wako wapi na wanafanya nini huko walipo? Kwa hiyo lile jisikiti lote halina maana. Kwa nini? Kwa sababu hatujafanya kazi kwanza ya kuwatafuta watakaojaa. Sasa hivi toka hapa nenda Taifa, kuna nini leo? Simba. Hivyo kuna wengine hapa wanaona tunachelewa, wana jezi zao katika, yani ukivua hiyo kanzu ndani kuna jezi nyekundu. Ukivua mtandio au ukichukua ile nini inaitwa handbag, ndani kuna jezi. Kwamba nini atuchelewesha? Wana hamu ya kwenda huko kama wengine walikuwa juzi.
Na wakaondoka wamekasirika. Na waleo pia wataondoka wamekasirika vile vile.
Allah.
Na waleo pia wataondoka wamenuna. Hata hatuwapizi, lakini ndio ilivyo. Sio due. Mmoja hapo mimi, lakini pia nitaondoka nimenuna leo huko. Maana mimi ndivyo niwaambieni kweli, mimi sipendi mpira kabisa. Ila tatizo langu Simba ikifungwa naumia. Ndio nilivyo mimi. Au sio Sheikh Abdul Qadir? Mpira hata kuuona. Lakini Simba ikifungwa najisikia vibaya, ikifunga na furahi furahi. Sasa hii mimi ndo kawaida yangu, napenda kuchekesha chekesha watu huku nasomesha. Ndo nilivyo. Lakini niwaambieni ukweli. Nilikuwa nataka kueleza msikiti wa Kichangani unachukua watu wangapi? Nimesema 10,000. Uwanja wa Taifa unachukua watu wangapi? Hivi pakubwa ni wapi? Taifa, eh? Hivi Kichangani na Taifa wapi panapojaa? Taifa. Nenda leo watajaa watu mpaka watakaliana. Kwa nini? Walitayarishwa watu kuwa vile, na pale Taifa pia pataonekana padogo, lakini bado hatujatayarisha watu Kichangani tuione ndogo. Sijui mnanielewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo sote, mimi nilokaa hapa na nyie, tuwe mabalozi wazuri wa kuwatayarisha watu wa kujaza misikiti yetu. Takbir. Na vipi watu wataijaza misikiti? Ni kuwaonyesha kwanza umuhimu wa yale, kama walivyoonyesha watu wa mipira umuhimu wa yale, kwa sababu mtu hawezi kufanya kitu ambacho hakimvutii. Hawezi hata mmoja. Kitu hakimvutii. Mimi huwa naongea na ndugu zangu akina Sheikh Ahmad walimu wanaolalamika matajiri hawatusaidii, wanasaidia watu wa mipira. Naambia kwa sababu nyinyi hamjawaonyesha matajiri umuhimu wenu, lakini watu wa mipira wamewaonyesha umuhimu wao, na kila wanachokitaka matajiri mipirani wanakipata. Mtu akwenda mpirani sana anaenda kuona magoli, akienda anayaona, anaenda kuona chenga, mtu anapigwa tobo, akaenda kula faji, wanaona sawa, pigwa kanzu ya sawa sawa, mtu akirudi hamu yake, mtu mmoja kuna mpirani akaangalia mtu ampigwa kanzu tu ile darizi, anateseka, kwa sio mchezo Morrison akampiga mtu. Lakini huku ukija huku unamuonyesha kitu nini mtu. Sheikh Juma, na wote tulikuwepo hapa, na wote ndugu zako walioshirikiana nao katika jambo hili, litileni mkazo, mlipake rangi jambo hili mpaka tukiitwa tena hapa mkituita humu ndani tutafute tutakaliana vipi, na uwezekano huo upo, na ndio kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alianza peke yake, kisha akapata watu wanne tu, kisha akapata watu 7, akapata watu 11. Watu 11 hawa baada ya muda mfupi wakawa 40. Kutoka hapo hakusimama tena. Ndani ya umri wa miaka 25 tu aliipata dunia yote. Hakuna mtu aliyofanya kazi kubwa kwa kipindi kifupi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alitumia mbinu gani? Zipo katika makaratasi, tuzitumie. Nacho ni kuwafata watu kwa njia ya vile walivyo, kama inavyofanyika hivi sasa hivi. Ndugu zangu, sisi tunatakiwa tuipe kipaumbele hii swala baada ya kuwa tushaijua. Mwanadamu anatakiwa ndani ya masaa 24 aweke hili paji lake la uso katika ardhi mara 34. Mara 34. Kama tulivyomwona huyu bwana hapo tumeonyesha. Aweke mara ndani ya masaa 24. Ukipiga hesabu, kwa sababu inatakiwa kwa mwaka mmoja mimi na wewe tuswali tu swala 1825. Swala 1825. Ikikosekana moja tu, jina linaandikwa katika mlango wa Jahannam. Yaani ukienda kule kwa mwaka inapigwa hesabu umeswali 1824. Utatueleza hii moja imekwenda wapi. Tumeelewana? Kwa hiyo mara 34 nimetaja nini hizo? Sijida. Kwa maana hiyo ukipiga kwa hesabu ya mwaka hizi 34 unatakiwa usujudu mara 62,050 kwa mwaka mmoja. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hivi ikaiapa mara 62,050. Ikikosekana sijida moja tu, Angalieni Ibilisi, sisi tunatakiwa mara 62,050 tusujudu. Ibilisi amelaaniwa kwa kukosa sijida ngapi? Moja tu. Hili ni jambo muhimu sana, tunatakiwa tuambizane, tupeane siri hizi, kisha mtu anaishi kwa hesabu, kwa sababu awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama inda rabbih as-salah. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema cha kwanza atakachohesabiwa mtu siku ya Kiyama, cha kwanza ni swala. Inahesabiwa vipi? Kwa idadi kama hiyo, unatakiwa mara 5 ndani ya masaa 24. Unasema hiyo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tulioisikia hapo hapo mara 17, mara ikikosekana moja tu ishakuwa msala huo, na vua mkanda, viatu, geuka huko, tutatueleza baadaye.
Sallu ala Muhammad.
Sawa. Umesimama mara ngapi? Mimi toa idadi figa tu ya jumla jumla ili ukafanye kazi hiyo mwenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni kabla hamjahesabiwa. Yani atakiwa kila mmoja awe accountant, yeye mwenyewe muhasibu wa nafsi yake kabla hajahesabiwa huko, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man nuqisha ilayhi alhisabu udhiba, mtu atakayekwenda atakayengoja kuhesabiwa huko anaenda kuadhibiwa. Mungu atuhifadhi. Tujihesabu sisi wenyewe na sio tabu. Ukisikia tu ile Allahu akbar, Allahu akbar, unafunga funga biashara zako. Allahu akbar, Allah, yani unakwenda wewe. Kuna wengine wanaadhini kwa ijazi, tena ndo anakutia uoga. Allahu akbar, Allah, oh, kifo hicho, unaelekea huko. Lakini cha ajabu mpaka inafika yale maneno makubwa, hayya ala salah, hayya ala falah. Unaona ile neno hayya ala, tafsiri yake hayya ala falah, njoo kwenye kufaulu, njoo kwenye kufanikiwa, njoo katika kila kitu. Mwanadamu akiamka asubuhi, jambo lake kubwa ni maisha yake, riziki zake. Umuhimu wake ni nini? Ni kufanya kazi akapate chochote, akafungue duka lake, au kama dereva kama vile mimi, akae barabarani anaendesha gari, anapakia abiria kwenda akirudi, mwenye mkokoteni anajitwisha mizigo namna hiyo. Sasa inaletwa hayya ala falah, kukugeuza fikra na mawazo yako. Kama unaona mafanikio yako ni mkokoteni, au unaona mafanikio yako ni gari yako, au unaona mafanikio yako ni hilo duka hapo, basi hayya ala falah, njoo kwenye mafanikio ya kweli, nayo ni kuswali. Dakika zako 5 tu. Tumeiona hapa, mimi nimepiga hesabu hii ya segment tulikuwa tukiangalia mwanzo mpaka mwisho, pamoja na ule utaratibu, imechukua dakika 7 tu. Japo kwa watu wengi walikuwa wanalala, wengine wanachezea simu zao, lakini kairudie pale ilipo, piga hesabu, haikuchukua dakika 10. Dakika tena ndio namna hiyo tena, kwa sababu alikuwa anataka lazima ipatikane ikfa idgham kidogo, lakini ukinikuta mimi ndio niko kule. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka assalamu alaykum warahmatullahi. Tushamaliza dakika zangu 3 tu. Mimi naswalisha Kichangani huu nimekamilisha mwaka wa 30 kamili. 30 nimechaguliwa imamu mwaka 1992 mpaka 2022, miaka mingapi? Sijawahi kuswalisha robo saa. Sijawahi. Na kuna wakati nilisafiri nikamwachia mtu msikiti pale. Huko huko nilipo nilipigwa simu, bwana, huyo jamaa ulimwacha atatuua. Atatu nampigia simu Ustadh Ahmad, vipi mbona atakuua watu kwani vipi sasa? Mimi napiga kunuti, alafu katikati natandika wadhuha hizi ambao hawataki wadhuha hao, hawataka inaka inaka, watakimbia msikiti. Na kweli imam kila siku anainuka na sabihisma tu. Alafu sabihisma yenyewe kinanda. Unawachelewesha. Sura zipo, kwani hakuna bwana wal asri aya ngapi? 3. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, soma hiyo wal asr, hiyo sabihisma ndio umezidisha dakika 10. Dakika na hizo dakika 10 watu wanatoa salamu ile ya pili huko anainuka. Ya kwanza salama yuko tena, lakini ya pili wa si tunaona misikitini na tuko wote huko. Anainuka nayo na akibaki kinachoendelea pale akijui kabisa, Anakifanya huko anawaza vitu vingine. Subhanallah. Anawaza vitu vingine kabisa, subhanallah, subhanallah. Akipiga miayo utajua nini alikuwa anakifanya. Baada ya kumbe anahesabu nazi 10, 15, 16. Waislamu, hili jambo muhimu sana. Jambo ni waombe kwanza, tulikuwepo hapa wote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Ya tatu alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu tumeutenga muda wetu kwa kushughulikia hiki kitu kilichokuwa muhimu. Japokuwa tumewaunga mkono ndugu zetu, lakini tumeziunga mkono nafsi zetu sisi wenyewe. Nimalize maneno haya kwa kusema kwamba sote tuliokuwepo hapa tuwe mabalozi wazuri wa jambo hili. Ukitoka hapa, neno letu leo, swallu kama raaitumuni, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Utaulizwa maana yake nini? Maana yake kwamba tuna umuhimu wa sisi kuswali, na uwezi ukajiswalia tu sabahalala unavyotaka wewe, lazima upate mafundisho kamili ya swala. Na alhamdulillah, ndani ya kuswali unafundishwa rakaa moja tu, zingine zote zinajirudia vile vile. Rakaa hii, kwa sababu kila rakaa maneno unayosema ndio hayo hayo. Kwa hiyo ni rakaa moja tukafundisha, lakini almuhimu vitu viwili. Cha kwanza baada ya kuwa sisi wenyewe, cha pili majumba yetu. Jamani, tunapokaa huko watu hawaswali. Kuswali wote full completely. Baba anaswali, mama anaswali, watoto wanaswali, hiyo haipo. Mimi nakaa uswalini na mimi vile vile. Akiswali sana baba, mke aswali. Akiswali mke, baba aswali. Wakiswali watoto, wazee hawaswali. Leo baada hiyo swallu kama raaitumuni usalli, tukirudi nyumbani tukabadilike. Ukifika tu kitu cha kwanza muulize mwenza wako, umeswali? Umeswali? Yaani hiyo ndio neno la kuingilia nyumbani kama we baba. Umerudi, salamu alaykum wa salam. Vipi bwana, umeshaswali mke wangu? Yaani ndio swali la kwanza. Watoto. Hii hapa. Aha. Na hii ndio naipenda sana. Ni nyekundu. Sawa. Kwa hiyo ukirudi tu nyumbani, kitu cha kwanza unauliza pale mlangoni tu, umefunguliwa mlango na mkeo, kama wewe baba, vipi ushaswali hane? Tena muite yale majina mazuri yale. Vipi habibti, umeswali? Nani anafanyaga hivyo nyumbani? Yaani ukitaka kuitia baraka nyumba yako, yaani swali la kwanza, vipi umeswali mke wangu? Kipenzi changu, upendaye. Kama kweli unampenda mkeo, swali la kwanza ni hilo. Kama unampenda, na wakina mama wako juu kule, kama kipimo cha kwamba unapendwa na mumeo, umeuliziwa swala vipi? Tena kuna majina mazuri mazuri, hiyo habibti, baby siku hizi ishachakaa, maana wazungu pia wanatumia baby, haina maana yote. Leti yale makubwa. Juzi nimeingia sehemu nikuta mtu anamuita mkewe mpaka nikataka kukimbia. Anamuita mkewe oxygen. Vipi my oxygen? Sasa swali wewe. Ndio hata mimi kanishinda. Maana akimkosa kafa. Mwite hivyo hivyo. Lakini the first question to ask her, ushaswali? Ushaswali. Sawa? Mtume Muhammad anaelezewa na mkewe Mama Aisha. Na ukitaka kumjua mtu namna alivyo nyumbani kwake ni yale mahadithio au habari za mkewe kwake. Hata mimi ukitaka kunijua vizuri, kamuulize mke wangu, basi vile atakapokuambia ndo alivyo. Lakini usiende kumuuliza siku nimemuudhi, atanipaka. Sawa sawa. Kwa hiyo Mama Aisha anasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nuhadithuhu wa yuhadithuna nudhikuhu wa yudhikuna hatta idha jaat salatu qama ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu. Hayo ndio maneno ya Mama Aisha, anamuelezea alivyokuwa nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema sisi tulikuwa tunaishi na mtume, mke wake mtume huyo sasa, tulikuwa tukiishi naye mtume sio kwa kidikteta, nuhadithuhu wa yuhadithuna, tukiongea naye yeye anatuhadithia na sisi tunamhadithia, tukibadilishana mawazo, hiwari, tukishauriana. Hakuwa mtu akija msusuavu wa moyo sisi twaogopa eti karudi baba, kama baadhi ya watu namna Walivyo, akiingia ndani ya nyumba watu wote wanaingia vyumbani, hawatoki mpaka atakapoondoka. Kisa nini? Baba karudi, wanachungulia, yupo? Yupo, yupo. Ah, basi subirini. Akitoka ndo watu wanaonekana wanapumua, afadhali kaondoka. Mtu anavumiliwa mwendawazimu bwana. Watu wakamvumilieni ujue chizi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa, ikiwa hayuko nyumbani watu wote wakipenda awepo nyumbani, na akiwepo ndani hawataki atoke. Sote tunataka tuwe hivyo. Fabima rahmatin min Allahi linta lahu. Sasa Mama Aisha anasema ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapenda kuishi naye kwa sababu akiwa hayupo sisi tunapooza, awepo tunaongea namna alivyokuwa friend wetu. Lakini tatizo lake ilikuwa inapofika swala, namna anavyotugeukia utasema sio yule, kama kwamba hatumjui naye hatujui, mpaka tukisha swali ndo anarudi katika normal position yake. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe hivyo. Yaani nyumbani uonekane ukali wako ni juu ya nini? Ya swala. Lakini tofauti yetu, ukiingia nyumbani baada ya kuuliza mkeo ushaswali, cha kwanza vipi? Kingamuzi kimeisha? Sio swali la kuingilia nyumbani. Au vipi? Fundi alikuja? Sio swali. Na hata kama umerudi umemwacha nyumbani mtoto anaumwa, usiulizie afya yake kwanza, kama vipi? Anaendeleaje? Kitumbuni. Alikwenda hospitali? Uliza kwanza, ushaswali? Tushaswali. Ulimpeleka hospitali? Sijui inaeleweka vizuri. Ndio faida ya kuja hapa. Na wallahi thumma wallahi, na ya tatu napiga wallahi, kama tutakwenda hivyo nyumba zetu hazitokuwa na tatizo hata dogo. Wacha hata moja, hata dogo halitokuwepo ndani yetu, kwa sababu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majumba yetu. Kinyume na hivyo nyumba zitakuwa zinaendelea kutushinda, ukorofi juu ya ukorofi. Mnakaa siku 5 watu hamuongei, mnalala kitanda kimoja lakini hamu, na asimguse mtu, akimgusa mtu akamwambia bwana tuheshimiane, mwambie mkeo tuheshimiane. Hamna heshima hapa, hapa kupendana. Oh, tuvumiliane, kwani tuko jela? Watu wanavumiliana jela, lakini nyumbani kitanda 6 kwa 6 mnavumiliana nini? 6 kwa 6 mnavumiliana? Ah, mimi mambo hayo sitaki bwana. Tuvumiliane jela, lakini ndani humu hakuna kuvumiliana. Kwa nini? Na kwa vile watu hawaswali. Unasikia adhana hii? Na mimi hapa natakiwa nimalize hili jambo sasa hivi. Na sote hapa tukitoka hapa tukiifata tuende wapi? Tuswali. Tutakuwa tumempa Mungu nafasi yake, na kwa maana hiyo ittaqullaha yuallimukumullah. Mungu asamkinisha nitakufundisheni. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwenye kumcha Mungu tunampa ufumbuzi katika maisha yake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, awalipe kila la kheri ndugu zetu watukusanya, na sisi tuliokuja hapa tusikose faida ya haya tuliyosikia, yagande katika magongo na fikra na akili zetu, ili atusaidie katika maisha yetu ya hapa duniani, na hata tukirudi kwa Mungu turudi hali ya kwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika, sisi na ndugu zetu wote duniani na hata wale waliotangulia mbele ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.